Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Himizo letu ambalo tumekuwa tukija nalo wiki hii ni nguvu ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kwa kusema ya kwamba usiposhuhudia umezuia mtu mwingine kupata ushuhuda. Pia kumbuka, hata usiposhuhudia ni rahisi sana kupoteza ule ushuhuda. Ushuhuda usioshuhudia, kwa sababu jifunza juzi kwamba Mungu yuko makini sana na utukufu wake. So usiposhuhudia yale ambayo Mungu amekutendea, ni kwamba unamwambia Mungu ni mimi nimefanya. Na Mungu yuko makini sana na ushuhuda wake. Ndio sababu tukasoma katika Malaki, anasema na nitalaani baraka zenu. Kulaani baraka. Ulikuwa na ushuhuda na ukapotea. Ulikuwa na uponyaji ukapotea. Ulikuwa na mpenyo na ule mpenyo ukatoweka. Na leo tutazungumzia kwa kifupi, shuhuda zina uwezo wa kuwavuta watu kwa Yesu. Tunaposhuhudia, shuhuda zetu zina nguvu. Mungu ametupa shuhuda sio tu kwa sababu yetu sisi, tusikie vizuri, tupone, tufunguliwe. Anatupa ushuhuda kwa sababu yake yeye, kupitia matendo yake wengi wakaweze kuja kwake. Maana ushuhuda mmoja, haleluya, ni zaidi ya mahubiri 1000. Ushuhuda mmoja ni zaidi ya mahubiri 1000. Kusoma katika Yohana 6 mstari wa kwanza, Yohana 6 mstari wa kwanza, Yohana 6 mstari wa kwanza na wa pili, anasema baada ya hayo Yesu alikwea kwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia. Angalia mstari unaofuata, anasema na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. So walimfuata kwa sababu ya shuhuda, waliona miujiza, walimfuata kwa sababu walisikia yale ambayo Mungu aliwatendea watu. So Mungu akikutendea kitu ni kwa sababu anataka kupitia kila alichokutendea wengine wakaweze kumjua, wengine wakaweze kumwamini. Unakumbuka katika Marko sura ya 5, Marko sura ya 5 ukianzia mstari wa kwanza, tuweze kusoma wote kwa sababu ya muda. Huyu jamaa ambaye alikuwa amepakawa Gerari, huyu aliyekuwa amepakawa na mapepo na kama kaburini, anajikata kifungwa na minyororo, minyororo ni katika kwa sababu ya mapepo aliyokuwa nayo. Maandiko anasema alipokutana na Yesu, haleluya, mapepo yale yakamtoka. Au akafurahi. Then ukisoma mstari wa 19, angalia mstari wa 19, Marko 5 mstari wa 19 anasema, lakini yule mtu, ukisoma ule mstari wa juu, tuangazie 18, 18 kisha tuunganishe. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na mapepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, aende na Yesu. Mstari unaofuata anasema, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wenu, ukahubiri ng'ambo, ukahubiri mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akamwambia Bwana, wewe ni mtaji. Wewe ni mtaji. Nenda na hiki ambacho Mungu amekufanyia. Nataka watu wanijue huko. Nenda waambie kila ambacho Mungu amewaambia. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza, nafikiria anasema akaenda kwa vijiji 10. Vijiji 10 vikasikia. Akiendelea kula kila mahali akihubiri yale ambayo Bwana amemtendea. So Mungu anakutendea wewe because anataka watu wengine wasikie kila ambacho Yesu anaweza kufanya Ili wavutwe kwake. Msikie mtu aseme amina. Na unajua huu ushuhuda, angalia mstari wa 20, sura mstari wa 20, mstari wa 20, mstari ule wa 20. Alienda nyumbani kwa marafiki, mstari wa 20. Haleluya. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Jina Dekapoli maana yake ni vijiji 10. Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu alimtendea, watu wote wakastaajabu. Dekapoli ni vijiji 10. So akaenda kuhubiri vijiji 10, wala anahubiri tu yale ambayo Yesu amemfanyia. Na usikiliza, katikati ya vile vijiji ambavyo alikwenda kuhubiri, hapo ndipo ukisoma pale chini utakutana na Jairus, yule kuhani. Jairus, Yairo ambaye alikuja akimwambia mtoto wake yuko mahututi, Yesu aenda mponye. Pale pale utakutana na yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu, hapo hapo chini yake tena. Sura hiyo hiyo mstari wa 20 na ngapi? Unakutana yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu. Walijuaje? Maandiko yanasema yule mama aliposikia habari za Yesu, yule aliyekuwa amepakawa na pepo yule alipopona, alisikia kutoka kwa huyo jamaa. Aliposikia habari za Yesu, alisikiaje? Kwa sababu kuna mtu alishuhudia, Bwana, nilikuwa na mapepo mimi, nilikuwa nalala makaburini, nilikuwa najikata, then Yesu akaniponya. Then huyu mwanamke akasema kama huyu alimtoa pepo, haleluya. Aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu. Sio mtu wa Mungu, Mungu anakupa ushuhuda ili watu wasikie habari za Yesu, ili watu wavutwe. Ndio sababu kama utatangaza ushuhuda wako, Mungu atahakikisha ameendelea kukupa ushuhuda ili watu waendelee kusikia habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinachohubiri vizuri kama ushuhuda, kama ushuhuda. Mnakumbuka, nimalizie katika Matendo ya Mitume sura ya 3. Petro na Yohana wakienda kanisani wakamkuta jamaa mmoja ambaye alikuwa hawezi kwa miaka 40, alikuwa amefua, amekuwa kilema tokea amezaliwa, na miaka 40 hajawahi kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, anapelekwa kila siku kwenye mlango unaitwa Mzuri. Anawekwa mlangoni. Hao watu wanamwekanga tu mlangoni, hawamuingizi ndani. Wanamweka mlangoni, lakini hawamuingizi ndani. Kila siku wanampeleka pale. Petro wakipita, Yohana wakampata kwenye lango, then wakamhubiria, then wakamponya. Unajua kilichotokea? Kupitia yeye, ukisoma sura ya 4 mstari wa 4, kupitia yeye sura ya 4 mstari wa 4 Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 4, mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 4, andiko anasemaje pale? Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya wanaume ilikuwa watu 1000 ngapi? Yaani bila walipoona tu ushuhuda, waliposikia ushuhuda, waliokoka watu 5,000 mara moja. Yaani ushuhuda mmoja tunamkosesha Yesu makusudi yake tunapoficha ushuhuda wetu. So Mungu hajakupa tu ushuhuda ujisikie vizuri. Anakupa kwa sababu ya utukufu wake, anakupa kwa sababu anataka tueneze uzuri, wema, utukufu wa Yesu. So usiwahi kuficha ushuhuda wako. Akikutendea Bwana, ujue ni kwa sababu anataka. Chochote kinachokuingia kikufanye uwe na haya, ama ufike mahali useme hata hiki sio kikubwa. Hiki hata nakwendaje kusema hiki? Nilisema ukishuhudia kwa kidole, Mungu akiona umeshuhudia kidole, anasema acha nimpe mkono. Akiona umesema mkono, anakupa kiganja.
Ukisema ni kiganja Bwana, anasema nakupa mkono. Ukisema ni mkono, anasema mkono ulionyoka. Ukimpa mkono ulionyoka anakuonyesha mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. So kila mara tunaposhuhudia tunamtangaza Bwana na tuna qualify Mungu kututendea. Niliwaambia mfano wa binti yangu mmoja yuko Dodoma. Yeye kila Jumapili ana ushuhuda. Kila Jumapili ana ushuhuda. Kila Jumapili ana ushuhuda. Na kwa nini ana ushuhuda? Kila akitoka kanisani anamwambia Mungu, nipe ushuhuda wiki hii. Na unisikilize, kuna maroho makanisani yanayopinga vita ushuhuda. Lazima ujue. Kuna watu ambao, unajua Yesu alisema mnapovua samaki, mnapovua samaki, sio kila kitu kilicho kwenye nyavu ni samaki. Kuna manyoka pale ndani, kuna vyura, kuna nini. So kuna wakati mwingine vyura. Oh, kwa nini unashuhudia? Usijali sauti ya vyura. Sema amina iliyo hai. Ujue. Kuna watu hawapendi shuhuda kabisa. Hawapendi kusikia yale ambayo, kwa sababu wamekaa kanisani wako kama viazi ambavyo haviivangi. Mnavijua vile, unapika unapika, unaviongezea moto, ukililazimisha linageuka linakuwa maji, haliivi. Kwa sababu hawapokei neno la Mungu. Hivyo basi, kwa sababu wameshindikana kupokea, wakiona mtu ameiva anasema hata huyu hajaiva, huyo baki hivyo. So uwe makini na watu hao. Ukimwona mtu anakukejeli kwa ushuhuda, we relax, jua tu huyo ni viazi ambavyo haviivangi, wala usikuwe na wasiwasi. Kuanzia leo usiwe na wasiwasi, jua tu huyo ni kiazi ambacho kilikataa kuiva. Wanapiga vita ushuhuda, sio wewe wanakupiga vita, wanampiga Yesu aliyefanya, mfalme wa wafalme aliyefanya. So mtu yoyote ambaye anakejeli ushuhuda ama anaongea chini ushuhuda, yani hicho nacho ndio unaweza kushuhudia. Ukisikia tu mtu akatamka neno kama hilo, we relax, jua ni mmoja wao huyu, huyu ni mmoja wao wakala. Usiwahi kuwajali. Wengine wanaogopa, anasema watu watasemaje? Yaani wewe ndio umefanya huo muujiza. Shuhudia bila hofu. Tangaza Yesu. Na kila siku Mungu atakupa ushuhuda wako katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana asubuhi ya leo, kabla hili jua linalokuchoma saa hizi halijatua, Mungu akupe ushuhuda. Anakuambia Mungu akupe ushuhuda. Sema amina iliyo hai. Mungu akupe ushuhuda. Mwanangu mmoja alishuhudia jana. Mungu anafanya vitu vingi. Tuliomba ile ombi juzi. And then alikuwa anahitaji. Yaani alipomaliza tu Mungu akamtembelea tena kwa style. Mungu anasikia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuombi bibi wala babu. Tunamwomba Mungu anayefanya. Asubuhi ya leo ukimwomba Mungu atakutendea. Leo Baba, kabla jua halijashuka. Na unajua wakati mwingine ukifunga mahitaji yako kwa kitu inakuwa rahisi. Unaifunga kwa jua, unafunga hitaji lako Baba, ili jua halitui. Baba, hili jua halishuki mpaka Mungu umenifanyia kitu. So Mungu atakuwa analiangalia jua, linashuka malaika, linashuka jua. Akisha linaweza kuzuiwa hapa kushuka. Mpe muujiza wake. Yaani halishuki mpaka umepata ushuhuda. Unasikia chenye Yoshua alifanya? Alimwambia Mungu, jua haliendi popote, litasimama hapa hapa mpaka nimepata ushindi. Akafunga ushindi wake kwenye jua. Nakwambia jua halikwenda popote. Nikasema haya, mpe ushindi Mungu, asipopata ushindi mimi siendi popote. Jua likanata mpaka alipopata ushindi, jua likasema basi tunashuka sasa. Leo jua halishuki mpaka umepata ushuhuda. Mwambie Bwana asubuhi ya leo unaposimama, ni siku yako katika jina la Yesu. Ni siku yako katika jina la Yesu. Kama vile hii siku haijawahi kuwa, ni siku mpya kabisa.
Haijawahi kuonekana. Hata wale wa nyuma hawakuwahi kuiona. Wewe umeiona kwa mara ya kwanza. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu afanye kitu kipya katika maisha yako. Nasema Mungu afanye kitu kipya katika maisha yako. Kila ambacho hujawahi kuiona, kama ulivyoona siku, kione katika jina la Yesu. Milango yako iwe wazi. Milango ya asubuhi ikufurahishe. Milango ya mchana ikufurahishe. Milango ya jioni ikufurahishe. Milango ya usiku leo ikufurahishe. Tarajia habari njema. Tarajia habari njema. Kabla jua halijashuka, pokea habari njema. Sio habari tu, inakuja na kitu chenyewe. Inakuja na muujiza wenyewe. Unakuja na muujiza wenyewe. Utasikia mema na italeta mema hayo katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema. Ni siku ya ushindi, ni siku ya neema, kwa jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Umebarikiwa. Hallelujah.